Huwezi ukaingia kwenye tendo la ndoa kama mchafu, lazima tutambue na usafi. Tujisafishe kwanza. Haleluya, watumishi wa Mungu, tujisafishe kwanza. Naomba tufunike macho tuombe. Bwana Mungu mtakatifu, mtakatifu mno, Mungu uliyejaa neema na huruma katikati ya maisha yetu, asante Bwana kwa kutuwezesha kufika katikati ya mkutano huu. Asante Bwana kwa kutuwezesha kufika muda huu ambapo tunaenda kujifunza somo la usafi na ndoa. Jehova, zungumza ndani ya nafsi zetu, nena nasi e Bwana, ili kupitia somo hili tubadilishe katika maisha ya kiroho na ya kimwili pia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kuamini, amen. Masuala ya ndoa, masuala ya usafi yako sehemu mbili. Kuna usafi wa moyo na usafi wa mambo mengine. Ndio maana ukisoma katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 inasema hivi kwamba ni heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Lakini hapa hatuongelee sana habari za usafi wa moyo, tutaongelea habari ya usafi wa mwili na mambo mengine. Kuna vitu ambavyo katika mazingira yetu vinatuzunguka, lakini tunasema uzuri wa mwanamke ni usafi. Sema usafi. Kikwenu mnasemaje usafi? Msalimie jirani yako kwa kilugha cha kwenu. Usafi mnasemaje? Jamani, mbona msalimiani? Mnamsalimia eh? Ufyusi. Uweru ni weupe. Asante, Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi kama mama ni lazima ujifunze, kwa sababu mama ndio kila kitu katika familia. Tunao usafi wa nyumba, nyumba zetu. Nyumba kwa kukwetua. Amen, watumishi wa Mungu. Uko nyumbani kwako, mwingine hata anatafuta yeye mwenyewe, hata mvua ikishanyesha. Kweli hiyo ni kaya hiyo mama. Ukwetue, usafishe, uweke katika hali ya usafi. Futa madirisha, futa mabuibui. Mwingine tangu alipojenga nyumba yake mara moja mabuibui. Amen, watumishi wa Mungu. Ni lazima kama mama uweke katika hali ya usafi. Tengeneza mazingira mazuri, weka, panda maua ndani ya nyumba yako ipendeze, hata mtu akienda kiangalia hapa kuna mama. Wa Mungu. Usafi wa mazingira na kila kitu, hata kwenye nyumba zetu wapendwa, nalo tuhitaji kukarabati kina mama. Mwingine alishapiga ripu miaka 10, miaka 20, mle ndani ilikuwa ni rangi nyeupe, imebadilika imekuwa rangi. Jamani, nyumba ni kung'aa, nyumba tengeneza, achilia mbali lazima siyapiga marumaru, hata kama unasiliba, lakini silibe vizuri. Sasa hivi hawasilibe, mnasema kina mama wengine wanasiliba, lakini usiseme hamna, wanasiliba wapo. Lakini nao kuna mmoja alisiliba mpaka niligusa hivi kwamba hivi amesiliba kwa kutumia nini? Alitumia vile vya migomba, amepiga utafikiri simenti, anafuta na kitambaa. Si ule ni usafi wa pendo? Huo ni usafi wa nyumba. Pia ndani ya nyumba, hebu iweke nyumba mandhari mazuri kina mama. Jamani, kuna kina mama wachafu. Yaani mwingine ni nguo zake ataweka chombo kingine pale, chombo kingine kimekaa pale, chombo kingine kiko hapa, kingine kiko pale. Nilikuwa na mama mmoja alikuwa na uwezo sana wa kununua nguo. Yeye nguo mtaona mpya kabla hajafua mara ya kwanza. Akisha nunua alikuwa na godoro zuri la inchi 6, lakini pale ameweka minguo, ameweka nini, akisonga vyombo vile vya ugali, amerundika kule, kingine kimebaki kiporo mpaka kimeota ndani ile. Hey, shindwe kwa jina la Yesu. Mama, inabidi uwe msafi. Baada ya kutumia vile vyombo, ni vyema ukaviosha vikawa katika hali nzuri. Tena wakati fulani navyo vyombo jamani, kuna stili waya walishagundua sasa hivi. Zamani tulikuwa tunatumia mawe. Mimi nakumbuka siku moja wakati mdogo nilikuwa niwahi kutumia mawe ili niondoe yale, kumbe ndio namaliza sufuria. Tunapiga ili iwe safi. Mimi napiga kwa milioni, kumbe ndio naimaliza sufuria. Lakini leo hebu pitisha hata stili waya.
Vyombo unavyovitumia ni lazima viwe safi na nakshi. Unaviosha vyombo na kuvifuta. Pengine mama kweli uko ndani ya nyumba yako unashindwa kumpakulia baba, unasema kuna vyombo vya wageni. Mgeni ni nani zaidi ya mume wako? Watu wa mama. Mgeni rasmi ni nani kwenye nyumba yako? Nilienda ushirika mmoja, tumepakuliwa na baba katika ziara hizi. Tumepakuliwa na baba akasema, mimi sili chakula, naomba ile sahani yangu. Sasa nikafikiri sahani yake ikoje? Akasema mchungaji, baba akasema hiyo hiyo, akasema mchungaji, huwa situmiagi sahani hii. Kumbe baba anampa sahani ya chuma tena ina kutu. Lakini tumeenda ametupa vile vile mifupa, sahani za mifupa. Akasema situmiagi hivi. Wapendwa, dunia leo ilishabadilika. Vyuma tulikuwa tunatumia zamani wakati sisi ni vijana, leo ni lazima mama, katika bajeti yako, cha kwanza vyombo ndani ya nyumba vinakutambulisha uhalisia kwamba mama unaishije ndani ya nyumba. Jambo lingine, masuala ya usafi wa nguo. Sema nguo. Kina mama wana wivu sana. Amina. Kama wewe huna wivu sio mwanamke. Eti hiyo kina mama. Ninaposema wivu, wivu wa kuvaa nguo. Mwingine ana shida kwenye ibada tu kwa sababu ya nguo, kwamba nilivaa kale mwezi uliopita tena nione ile ile. Lakini mama, hebu iweke nguo katika hali ya usafi. Hata mimi napenda mume wangu, mke wangu apendeze, mtamwona baadaye kwenye ndoa. Sasa utaingiza sasa hivi kwenye usafi. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunatamani kwamba tuwe safi, yani nguo ziwe safi. Nguo kuanzia za kwako. Ninaposema za kwako jamani, katika hali yote. Hata unapokuwa kwenye siku zile takatifu, kina mama, unafahamu zile siku takatifu. Jitahidi kuwa safi ndani ya mwili wako. Sasa mwingine anavaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Hivi kwa atakapopita mbele za watu wameshika pua, unasema wameshika nini, kumbe mambo yameharibika. Haleluya, watu wa Mungu. Ni vema ukawa msafi wakati wote. Hakikisha unapoandaa, hata unapojiandaa kutoka, toka vizuri. Mwingine anasema, si hapa tunaenda sokoni hapo chini. Wataka wanasema, hey, mwanamke yule mchafu tumekutana naye, sijui amepakali nini? Lakini kumbe tu hujaoga. Fanya usafi wa mwili wako. Amen, watumishi wa Mungu. Ni lazima ufanye usafi wa mwili. Fanya pia usafi kwa ajili ya kwa ujumla wapendwa. Mwili hata zile sehemu zile. Sasa mwingine anasema, mchungaji, nitafanyaje ndio niko nani meneja? Unapokuwa meneja wa kusaidia ni nani? Si mume wako? Msababishaji ni nani? Mwenye nacho afe nacho. Sasa mwingine anasema atanipurunije mahali pale? Wa kupuruni ni mume wako. Sasa mwingine anasema basi ndio maana mama mmoja ametumia chupa siku ya kujifungua wanapohangaika. Wakasema mama yeye tunawafundisha wewe mnakuja huku wasafi. Sasa ngoja tukufundishe wewe unaniharibu huku machungu ya mtoto, machungu ya chupa. Ni vema wakati fulani tumia mume wako. Mume wako ndiye wa kukusaidia kipindi ambacho unakuwa tayari umeshakuwa meneja. Haleluya, wajoli wa Mungu. Jambo lingine tunaposema usafi, jamani, hebu jitahidi hata kukarabati wakina baba. Jamani, hii sio aibu sana. Mume wako anakuambia mama, na ukafue nguo fulani. Mkipika ule ule. Nakuambia Kifaransa. Mnajisikiaje kina mama? Ni mume wako wewe ndani ya nyumba, sema mama, naomba unifulie nguo. Kazi yako ni mnashindwa wengine hata kumtambulisha kumnadi baba kwamba mume wangu ni yule pale. Unaanza yule pale nani katika kundi lile tunamwona yule pale pale pale. Hata wengine unashindwa kuongozana na mume wako, kisa nini? Ataniaibisha, ni mchafu. Anasababisha mchafu ni nani? Si ni wewe? Hebu fanyeni usafi jamani, mume wako apendeze, mwangalie mume wako vizuri. Jambo lingine ni usafi wa watoto. Kina mama, Mungu ametupa neema ya kupata watoto. Jamani, tuwafanyie usafi. Unajua kuna mtoto anaweza kupokeana kanisa zima. Mnanielewa kina mama? Wewe unasema wewe mwangalie hapo mtoto. Mtoto, mmemlalisha mtoto, lakini mwingine akisema niko ibadani asiniguse. Kulingana na nini? Na hali aliyonayo ya mtoto. Unapokuwa na mtoto hakikisha Kisha unamvalisha mtoto wako vizuri. Wanaenda kama na kanisa zima mpaka kule mwisho. Utakuta vile ameondoka naye ameenda sokoni wamenunua vya kumnunulia kwa sababu mtoto yuko vizuri. Lakini kama hayuko vizuri nini kinachoendelea nini? Jamani, mtoto fanyeni usafi. Mtoto mwenye mtoto uwe na begi. Safari tena mna bahati mnaweka na begi zingine mgongoni. Begi kwa ajili ya kubadilisha vya mtoto. Haifai ndani ya dakika 15 harufu imeshaanza tayari. Si ndio wapendwa? Wapendwa wananuka nini? Mbona mmenuna? Naona mmebadilika. Mtoto kujisaidia ni kawaida. Akisha jisaidia ni vema ukamfanyia usafi mara moja ili uendelee na mambo mengine. Sasa mwingine anafanya usafi, amekojoa na kukojoa tu anaenda kuvianika pale. Ipa atakapokojoa mara ya pili nini kitakachoendelea? Amevianika na kubadilisha baadaye. Niko kwenye mkutano, wewe nitafanyaje? Nitafua mara ngapi? Ni vyema ukafua wakati fulani, funga na kifungashio inayochafuka. Sasa kifungashio hivi siwasema rabu hata lakini tafuta yenye karatasi. Utakuwa unafunga tu mle. Hata yeye mlio kwenye siku zile takatifu tunafanyaga hivyo. Funga utafunga. Ni aibu, tuko kwenye mkutano, mama umeenda kuanika bafuni. Papo haitokei huko hapa. Mnakuta bafuni mama ameanika vitu vya kwake vile. Sio vya kuanika kule, tunakuja na yako ndio usafi wenyewe. Kuja na karatasi, una vifungu na vifungu, utaweka kwenye begi, utaenda kufulia huko. Utakapofika Santilia ndio utafua huko huko nyumbani. Haleluya. Sasa usafi gani? Tuko kwenye mkutano tunaona kautumbo kako kule. Hey, tupone kwa jina la Yesu kina mama. Usafi wa chakula. Jamani, andaeni chakula katika mazingira ya usafi. Ninaposema andaa katika mazingira ya usafi, jamani, wakati pale nakunawa. Mama mwingine ametoka tu sokoni amenunua mboga, tayari ameshanunua, ni kuanza kukata. Jamani, sokoni umesalimiana na watu wangapi? Umesalimiana nao kule? Mwingine hata kama ni kukata na nyama, unapoangalia anapokata tu hata hamu ya kula nyama imeshakwisha tayari. Kwa sababu jinsi anapokata nyama si kama ni ovyo ovyo. Sasa huyu hata ustaarabu haupo. Cha msingi ufanye katika hali ya usafi. Hata namna ya kuandaa, andaa katika hali ya usafi. Kuanzia kuandaa mpaka utakapofika mezani. Ndio tunasema ndio usafi unapotakiwa. Katika maisha ya haya ya usafi, kila kitu kifanye kwa usafi, kwa ubora zaidi. Baba, Bwana Yesu asifiwe.